Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MARIOO, DIAMOND Platnumz pamoja na MIMIMARS. Mmoja kati ya kitu ambacho watu wengi design kama hawaelewielewi, lakini wengine wanaelewa ni kuhusiana na penzi la siri ambalo lipo kati ya MARIOO pamoja na MIMIMARS. Tuliweza kuona matukio tofauti tofauti na mpaka sasa hivi pia tunaona matukio tofauti tofauti ambayo yanatuaminisha kabisa hawa watu wapo katika mahusiano, lakini wao binafsi waga wanakataa sana hilo na kukanusha na kusema kwamba wao wapo tu katika urafiki wa kawaida, urafiki wa dada na kaka, lakini sio urafiki wa mapenzi. Na tuweza kuona matukio mbalimbali. La kwanza kabisa ni lile ambalo MIMIMARS kuonekana anajitoa sana kwa MARIOO pale ambapo MARIOO anakuwa anapata vitu tofauti tofauti katika maisha yake. Tuweza kuona MARIOO alipopata tuzo, MIMIMARS ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kumpongeza, kumwandikia barua, kumpelekea zawadi ya maua na vitu kama vile. Lakini vile vile tukaona MARIOO amemchukua MIMIMARS wakaenda huko Dubai I think, kwenda kula kimbunga kipupu huko, kula bata, unaona bwana, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo kiukweli kabisa yanatuonesha kwamba hawa watu wapo katika mahusiano. Kama kubwa zaidi ni lile ambalo walionekana wapo kwenye kitanda, Marioo yuko kwenye kanguo fulani hivi, MIMIMARS anamchukua video MARIOO, wanachukuana selfie pale, wanacheka, wanafurahi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuaminisha kabisa kwamba hawa watu wapo katika mahusiano, japo wao wanakataa, wanakanusha kwamba bwana, sisi hatupo katika mahusiano. Sasa kuna kile kipindi ambacho MIMIMARS alionekana amekuwa karibu sana na DIAMOND Platnumz, na hii hapo hivi ni kutokana na DIAMOND ndo aliyeanza kumposti MIMIMARS akiwa anaimba wimbo wake. MIMIMARS si unajua tena kusapoti wasanii wenzako na nini, yeye mwenyewe msanii lakini akamsapoti msanii mwenzake DIAMOND Platnumz. So DIAMOND akawa ameona ile video ya MIMIMARS akiimba wimbo wake na kucheza, akaiposti kwenye akaunti yake Instagram DIAMOND Platnumz. Alafu DIAMOND akaandika caption kwamba kiukweli sijui waga na kwama wapi, lakini huyu mtoto namuindaga sana. Unaona bwana kwamba DIAMOND siku zote anamfukuziaga sana MIMIMARS, lakini hataki yani, kuna sehemu anakosea mpaka MIMIMARS anashindwa kuingia kwenye 18 za DIAMOND Platnumz. Na siku mbili baadaye tukamwona MIMIMARS tayari yupo kwa DIAMOND, anaogelea, anafanya nini, anafanya nini. Sasa MARIOO bwana, kiukweli kuna matukio tofauti tofauti ambayo aliweza kuyafanya. Akatoa wimbo mapenzi, sijui amefanya fanyaje, akaposti picha huko kwenye kitanzi mpaka tukaona kina Tanasha Donna Oketch wamemfuata MARIOO na kumwambia pole sana, kuna nini, usifanye hivyo, kwa sababu ya ile picha ambayo ilikuwa inamuonesha by the way ilikuwa ni kitanzi tu. MARIOO aliposti kitanzi kwenye akaunti yake Instagram, so watu wakazani kwamba anataka kujiua, huenda ni kwa sababu MIMIMARS ameonekana kwa DIAMOND Platnumz. Sasa hilo tukio bwana, na leo pia ameweza kulizungumzia MARIOO, na hapa ilikuwa ni anaongea na mashabiki zake. Sasa amekuja na kuulizwa kwamba ni kitu gani, kwamba ni tukio gani liliwahi kukuumiza katika maisha yako. Ni tukio gani ambalo liliwahi kukuumiza katika maisha yako? MARIOO akaja akasema yapo mengi, ila nilivyoonaga ile clip ya video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro, aisee ilinigusa nayo ile sana. Alafu akaweka emoji kama ya kulialia fulani hivi. Unaona bwana kwamba anasema kuna matukio mengi ambayo MARIOO yalishawahi kumuumiza, kumgusa, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo alimuona MIMIMARS akiwa katika pool la DIAMOND Platnumz akiwa anaogelea pale. Kiukweli MARIOO ameweza kukiri kwamba aliumia sana, aliumia sana. Kwa hiyo hapa tunaanza kupata picha kwamba kumbe ndo maana hata alipostigi kile kitanzi. Tunaanza kupata picha kwamba kumbe hawa watu ni wapenzi.
MARIOO kuumia kwa sababu ya MIMIMARS kwenda kuogelea tu kwa DIAMOND Platnumz. Kama ni rafiki yako wa kike, manake lazima ufurahi kwamba rafiki yangu bwana sasa hivi amepata mchilizi wa mwanaume mwenye pesa, amepata mchilizi wa kwa DIAMOND Platnumz, mimi pia nitafanya hapo kolabo. Lakini kwa vile ni mpenzi wako lazima ikuumize. Ila ingekuwa ni rafiki yake basi MARIOO angefurahi kwa sababu connection tofauti tofauti tayari zingekuwa zinafunguka. Huyu akaja akasema kwamba du, na kolabo kapata, kwamba na kolabo kapata, anaumia nini sasa? Huyu hapa mwingine akaja akasema yes, anasemaga baba mwenye nyumba kodi hapigi kelele. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baada ya hapo alichukua hatua gani? Huyu akaja akamwambia kwamba hatua gani sasa tofauti na kuvuta bangi. Kwa sababu kwamba si alisema anamwachia bro akitaka, kwamba si alisema anamwachia bro akitaka, kwamba bwana huyu MARIOO alisema kwamba DIAMOND Platnumz akitaka, akimtaka MIMIMARS basi hana shida, hana budi kumwachia. Kwa sababu kwamba sasa Omari aliumia nini akati brother alipiga tiki moja. Mwingine sasa kwamba mwenye pesa sio mwenzake. Mwingine sasa kwamba oh, ukiona manyoya ujue kashaliwa na wajanja. Kwa sasa kwamba sasa alikuwa anaficha ficha kwamba sio demu wake. Mwingine sasa kwamba kashasema ni rafiki yake, anaumia nini sasa? Angekunywa panado tu maumivu yaishe, angepataje kolabo sasa na bwana Simba? Kwa sasa kwamba afanye mapenzi yatamuumiza huyo. Okay. Umeingia sawa kwamba au ndo kafanyiwa connection akapata na kolabo nini? Kwa sasa kwamba ameanza kuzisahau zile nyimbo zake za kuachwaachwa. Kwa sasa kwamba Simba mshenzi sana yani. Mwingine akaja akasema kwamba kwa huyo dogo wangu, kwamba kwa hiyo dogo wangu MARIOO miguu ilikufa ganzi afu mwili ukajaa joto kwanza, afu ukarudi kuhakikisha kama kweli ni yeye au ni Vanessa. Anasema kwamba afu ukaomba iwe uongo. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.